Mara nyingine karibu Musa Online TV, kwa jina naitwa Musa Maganga. Karibu kwenye kipindi changu cha afya, na leo nitazungumzia vyakula ambavyo unatakiwa uviepuke kwa sababu vinaweza vikasababisha ugonjwa wa figo. Ugonjwa wa figo unaonekana kuchukua hatari kubwa sana na asilimia kubwa ya watu kupoteza maisha kwa ugonjwa huu kulingana na tafiti. Binadamu wa kawaida anatakiwa kuwa na figo mbili, lakini kutokana na matatizo ya kiafya kuna watu wana figo moja tu. Figo ni kiungo ambacho kipo kwenye mwili wa binadamu ambacho kazi yake kubwa ni kuondoa taka kupitia mkojo na jasho. Kila baada ya masaa 24 figo hufanya kazi ya kuchuja na kurudisha karibuni lita 200 za maji kwa mkondo wa damu. Ugonjwa huu unaweza ukasababishwa na matatizo mengi kama vile ugonjwa wa kisukari pamoja na shinikizo la damu. Ni matatizo ya mwili ambayo yanaweza kudhuru figo. Ikitokea figo imeharibika, jua wazi taka, bidhaa na maji hujilimbikiza mwilini. Hali hii inaweza kusababisha uvimbe wa kifundo cha mguu, kichefuchefu, mwili dhaifu, usingizi wa shida na matatizo ya kupumua. Ni mambo gani ambayo yanachangia figo kuharibika? Unywaji wa pombe. Unywaji wa pombe kali kupitiliza ni hatari na inaweza kusababisha madhara makubwa kwenye figo. Ndio maana wataalamu wa afya hawashauri kabisa utumiaji wa pombe kali, maana sio nzuri kwa afya na ni chanzo kikuu cha ugonjwa wa figo na ini. Dawa za kutuliza maumivu. Ikiwa una mazoea ya kutumia dawa za maumivu mara kwa mara, ni mbaya sana kiafya na inaweza ikasababisha matatizo sugu ya figo. Kesi nyingi zinazohusishwa na matatizo ya figo ni kutokana na mtu kuhisi mabadiliko mwilini na kutumia dawa za maumivu kama aspirin, naproxen pamoja na ibuprofen. Chumvi. Lishe yenye chumvi nyingi huongeza viwango vya shinikizo la damu pamoja na figo. Utumiaji wa chumvi nyingi kwenye mlo wako unaweza kufanya iwe vigumu kwa figo zako kutoka maji na ulimkeze kwenye mfumo wako na kuongeza shinikizo la damu. Nyama nyekundu. Idadi ya kesi za figo kuongezeka kila kukicha. Utafiti mpya uliofanywa na wataalamu wa afya unaonyesha kuwa ulaji wa nyama nyekundu kwa wingi una madhara kwa afya na unaweza kusababisha madhara makubwa ya figo kushindwa kufanya kazi. Nachoshauri, linda na uipende afya yako. Magonjwa yapo kwenye mazingira yanayokuzunguka ikihusishwa na vyakula. Chukua tahadhari. Na kama huja subscribe pia kwenye chaneli yangu ya Musa Online TV, tafadhali naomba subscribe ili uwe wa kwanza kupata elimu mbalimbali ninazokuwa natoa. Na kwa jina naitwa Musa Maganga. Asante.